Begum yuko kwenye huzuni sana baada ya Faruk kumzuia kutambulisha Chan kwa mtoto wake Emil. Sasa ambapo tuliishia ndipo ambapo tunaanzia katika tamthilia hii pendwa kabisa ya Evermore. Sasa katika tamthilia hii leo tunaona mamake na Adem anajaribu kuongea na mwanaye baada ya kumuona hayuko sawa. Alimuuliza mengi sana, akamwambia je, mimi ndo sababu ya ambayo imesababisha hata mke wako hajafanikiwa kunywa chai hapa, ameamua kuondoka kwa hasira. Lakini Adem alikuwa anaendelea kumwambia mama yake hakuna chochote ambacho kimetokea, ila yeye awe na amani tu. Na tunaona baada ya Adem kuondoka nyumbani alipigiwa simu na Garib Bey. Baada ya kupigiwa simu, Garib alikuwa anamwambia anahitaji kukutana naye siku ya leo, lakini tunaona Adem alimwambia kwa siku hii hayuko sawa kabisa, kwa hiyo hahitaji kuonana na mtu yoyote, anaomba iwe siku nyingine. Tunaona Garib Bey alizidi kumsisitiza na kumwambia aonane naye, na tunaona Adem alimwambia kama kuna chochote naomba uniambie, kwa sababu mimi siko tayari kukutana na wewe na wala na mtu yoyote kwa siku ya leo, kwa sababu hali haiko sawa. Na tunaona Adem ilifikia hatua akaanza kugomba kwa hasira, kwa sababu kama unajua Adem hayuko sawa kiakili. Kwa hiyo jambo hilo ndo lilitokea. Na tunaona Garib baada ya kuambiwa hivyo alimwambia kwamba kwa sababu hakuna chochote ambacho kitaendelea, yani mpango wao ule wa kuhakikisha wanapata share katika kampuni za Boran, basi hakuna chochote ambacho kitakwenda kufanikiwa. Kwa hiyo jambo lile lilimshtua sana tena Adem na kumfanya azidi kuwa na mawazo mpaka ilipelekea hatua alitaka kusababisha ajali, alitaka kugongana na gari nyingine wakati anaenda kukutana na mke wake Dilara, kwa sababu Dilara alikuwa amemwambia siku hiyo wanatakiwa kwenda wote pamoja kwa therapist. Kwa hiyo yeye alikuwa hataki kwenda na mke wake, kwa hiyo jambo hilo lilikuwa linampa stress sana. Na kwa upande wa Suria tunaona leo anakwenda katika nyumba ya shangazi yake yani Seren, lakini kwenye nyumba hii ya Seren alikuwa yuko Akif pamoja na Seren, na unaona mapenzi yao yanazidi kuwa moto moto, kwa sababu leo tunaona hata Akif amempelekea zawadi mpenzi wake ambaye ni Seren, amempelekea kikombe ambacho kina picha ya kwake na kinaonyesha ishara nzuri kabisa ya upendo. Kikombe kile ni hivi vikombe ambavyo ukikiwekea maji ya moto kinabadilisha, kinaonyesha picha ya mtu, na picha ile ilikuwa ni picha ya Akif. Sasa tunaona baada ya Suria kufika ilibidi Akif afichwe kama kawaida kwenye kabati, mambo mengine yaendelee. Lakini sasa cha ajabu ni kwamba Suria alikuwa anataka kuondoka na shangazi yake, na alipokuwa anataka kuondoka na shangazi yake ilibidi amwambie shangazi waondoke, lakini kabla ya kuondoka alikuwa anakunywa chai, na kama unavyojua Seren alikuwa hajui kwamba kikombe kile kilikuwa kina picha, maana yeye aliona tu ni kikombe cheusi, kwa hiyo hakujua kama kina picha yoyote. Kwa baada ya kuwekea sasa chai, Suria akiwa anakunywa chai, picha ikawa inazidi kuonekana. Kwa hiyo mwisho wa siku ilibidi Seren achukue kikombe kile na kukimbiza ndani na kumfukuza kabisa Suria, akasema aondoke muda huo huo kwa sababu ana hasira baada ya kuwa ameambiwa mengi kuhusu Esma Sultani. Kwa hiyo baada ya kuondoka tunaona alisema ataacha mlango wazi ili Akif atoke, lakini Suria alimwambia mbona hujafunga mlango? Kwa hiyo ikabidi tena afunge mlango. Kwa hiyo Akif amefungiwa ndani na muda huo Faruk alikuwa anamhitaji kazini. Nini ambacho kitakwenda kutokea? Mambo ni magumu kwa Akif. Na tunaona baada ya hapo shangazi yake Suria alishindwa kuelewa, ikabidi aweke ufunguo kwenye kitu cha kufutia miguu, lakini sasa kitu kile kilikuwa kiko kwa nje, kwa hiyo moja kwa moja bado hakukuwa na msaada wowote. Sasa kwa upande wa Esma Sultani leo anaamua kumfuata Begum mpaka nyumbani kwake, na alikwenda kumwambia nakupa nafasi ya mwisho ukubali kile ambacho ninakwambia, ukubali kuachana na Chana, lakini pia unatakiwa kupambana ili uhakikishe unampata Faruku. Lakini Begum alimwambia hawezi kuendelea kuhangaikia kitu hicho, kwa hiyo moja kwa moja yeye anaendelea kuwa na Chan. Lakini mwisho wa siku Esma Sultani alimwambia kwamba kama anaendelea kuwa na Chan basi anatakiwa kumwachia Emily waondoke naye, na akasema kama ataendelea kuwa mbishi basi wataenda kumchukua kisheria kabisa. Na jambo lile lilimfanya Begum ajisikie vibaya na alikasirika sana, lakini alikuwa hakuwa na cha kufanya. Na kwa upande wa Adem leo tunaona anafika kwa mpenzi wake ambaye ni Dilara, na baada ya kufika anamuomba sana asiende naye kwa therapist, aende yeye mwenyewe kwa sababu anaamini huenda ikawa likatokea jambo lolote, kwa hiyo hataki mke wake ajue. Kwa hiyo alikuwa anatamani kumficha kila kitu. Kwa hiyo tunaona alimuomba sana, na mwisho wa siku Dilara ilibidi amkubalie na kumwacha aende peke yake. Sasa kwa upande wa Begum, baada ya mambo yale yote kutokea, ilibidi amtafute Chan na kwenda kumuelezea kila kitu.
Kwa hiyo tunaona kwa upande wa Chan naye alisema yuko tayari kufanya chochote kuhakikisha Emir haondolewi kwa Begum. Kwa upande wa Akif yeye bado yuko ndani na bosi wake anaendelea kumpigia simu. Kwa hiyo ilibidi adanganye kwamba kuna jam sana njiani, kwa hiyo ameshindwa kutoka. Chan hakuwa mbali, ilibidi atoke sasa aende kumfuata Faruku ofisini kabisa, na alipofika kulikuwa kuna ugomvi kwa sababu Chan alimwambia Faruku kwamba hayuko tayari kuona akimtenganisha Begum pamoja na mtoto wake Emir. Sasa jambo lile lilimsababisha Faruku awe na hasira zaidi, akamwambia wewe ni kama nani unaniambia hivyo? Ilipelekea wakaanza kutaka kupigana, na jambo hilo lilikuwa ni jambo baya kwa sababu bila kuwepo Akif pamoja na Fikret basi jambo baya lingetokea. Katika tamthilia hii tunamalizia hapa kwa siku ya leo. Asante.